Mimi leo nilikuwa nipo nyumbani hapo, nikaenda kuchunga ng'ombe, nikamaliza kunywesha ng'ombe, nikaja kuja kukamua. Nilipofika nyumbani nikaona watu wengi wanakuja pale machakani, sawa. Nikasema kwamba hapa kuna nini tena? Nikaenda, nilipofika pale ndo wakaniuliza kwamba namna gani hili wewe hujaliona? Nikawajibu kwamba hili lilikuwa la msanii. Sasa wakaniuliza kwa nini hujatoa taarifa? Sasa mimi siwezi kutoa taarifa kwa sababu huyu mtu alikuwa anazunguka nalo vijiji mbalimbali. Si alikuwa analala mle ndo na gari linapandishwa kwenye gari ndo anaenda na wapungia mikono hivi.
Kwanza taarifa tulipokea kwamba kuna maiti, ndio tuliopewa taarifa kwamba kuna maiti ndani ya jeneza, na watu ilikuwa sio rahisi kulifumua moja kwa moja, yaani mpaka tulipofika sisi tulifunua tukaona hamna kitu. Baada ya kumuuliza yule jamaa, anasema kwamba eti limeachwa na msanii wa mcheza ngoma, aliliacha hapo. Tukamuuliza kwa kibali gani, akasema oh, yeye ndo ana kibali.
Nilipata taarifa kutoka kwa raia wema. Kuna vijana walikuwa wameenda kuchunga huko, lakini huyu mzee sasa alikuwa akikaribia ile sehemu anawafukuza. Lakini wale vijana hasa ilibidi waangalie mazingira, ni kwa nini tunafukuzwa hii sehemu. Walivyofika ile sehemu walikuta jeneza, ikabidi wametupa taarifa sisi huku. Nadhani ilikuwa ni mida ya saa 4, saa 4 asubuhi. Tukawa tumeenda kweli kule, tukakuta kweli ile jeneza liko pale. Baadaye lakini huyu mzee alikuwa hayupo, alikuwa anachunga ng'ombe. Alivyorudi pale akatukuta tuko pale, tukamuuliza, sasa mzee Kumalija, hili jeneza ni la nani? Kwanza ile awali alikana, lakini baadaye tulivyoendelea kumuuliza akasema kwamba ni la msanii, alikuja pale aliyekuwa anashindana na mtoto wake. Tukawa tumemuuliza sasa, uongozi wa mtaa ulikuwa umeshauambia? Akasema kwamba uongozi wa mtaa sijaujulisha, kwa maana nilikuwa na kibali kutoka kwa afisa utamaduni. Tukamwambia tuletee basi hicho kibali sasa. Kibali akakosa. Baada ya hapo tukawa tumemjulisha mtendaji. Mtendaji akasema kwamba mleteni huko ofisini kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Na huyo mtu ni baada ya kwenda kujichongea yeye mwenyewe jeneza na kulipeleka pale kwenye makazi, kwa maana ya nyumbani kwao. Sio kwamba alipeleka kwenye nyumba yake, alipeleka kwenye nyumba tuseme ya familia. Na hii yote ni baada ya kuja kufanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba nini ambacho kiko nyuma ya hayo maamuzi. Lakini unakuta ni mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo, na wanasema ni muda mrefu kama vile alikuwa ametengwa na especially na familia inayomzunguka, watu wa karibu. Kwa nadhani labda huo msongo wa mawazo labda na kutokupata ushauri nasihi na watu ambao wakaweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kwa tukio hilo ni kweli nafikiri lilijitokeza na lilichunguzwa na kuweza kubaini katika mtazamo huo. Jeneza aliweza kaachiwa, lilichukua liko kituoni, maana nimekwambia na uchunguzi bado unaendelea kuona ya kwamba nini hasa kilimpelekea, japo hatua za awali ni kuonesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo muda mrefu, jamii imemtenga. Kwa hiyo bado tunashirikiana hata na watu wa ustawi wa jamii kuona ya kwamba tunamrudishaje kwenye hali ya utimamu, lakini na mengineyo yanazidi kufuatiliwa. Kwa hiyo hicho kijeneza kiko kituo cha polisi Kahama.